Kifupi ni kwamba mwanzoni mwa mwezi Agosti 2024 wavuvi walianza kuona mimea inaelea kwenye ziwa. Of course walikuwa hawajui kwa sababu ni aina mpya. Katika mialo mbalimbali kwenye wilaya zetu za Sengerema na Misungwi. Kwa mfano mwalo wa Buyagu huko Sengerema, kuna mwalo wa Chole, mwalo wa Nyahiti na Mbalika ambayo yote iko Misungwi. Lakini baadaye kutokana na upepo lile gugu maji likaanza kusambaa maeneo tofauti tofauti na kuongezeka. Kwa ilipofika Januari, around January, tulishuhudia ongezeko kubwa sana la hili gugu maji na kuanza kuleta athari mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kwenye sekta ya usafirishaji Kigongo Busisi, ambapo vivuko vyetu vilishindwa kufanya kazi, lakini pia kwenye wafugaji samaki kwenye vizimba pia viliathirika, maeneo kwa mfano ya huku Luchelele na maeneo ya Bukumbi. Lakini pia wavuvi pia, kwa sababu ilikuwa lile likija linatanda, kwa hata uvuvi ulikuwa kidogo ni changamoto. Lakini pia hata upatikanaji wa maji ilikuwa ni shida, sababu mtu akienda maji lazima atoe magugu maji aweze kupata maji. Kutokana na hiyo changamoto, ofisi ya mkuu wa mkoa iliunda kikosi kazi. Hiki kikosi kazi kilifanya kazi kubwa sana. Moja ilikuwa ni kubaini aina ya magugu maji ambao yana baada ya kupitia kufanya tafiti na kupitia baadhi ya tafiti za nyuma, ilibainika ili gugu ni jamii ya Salvinia kwa jina kitaalamu tunasema Salvinia species. Lakini tafiti bado zinaendelea ili kuweza kubaini genus name, kwa sababu jina la kitaalamu linakuwa na genus na species name. Kwa at least tumefikia hapo. Lakini lengo lingine lilikuwa ni kubaini ni namna gani linazaliana, linapendelea mazingira gani, na linasambaa kwa mtindo gani. Kwa kikosi kazi hiki kilifanya hizo shughuli zote na kuweza kubaini kwamba ili gugumaji linazaliana kwa kasi ya mara 2 mpaka 3 kila baada ya siku 8. Lakini pia ilibainika kwamba ili gugumaji linazaliana kwa sababu ziwa letu lina virutubisho vya kutosha. Nikisema virutubisho nadhani tunaelewana, vile vitu ambavyo vinasaidia mmea uweze kufanya nini? Kukua. Na virutubisho ni kiashiria cha kwamba ziwa letu limefanya nini? Limechafuliwa. Kwa hicho ambacho ndio kilibainika. Lakini kingine ilibainisha kwamba kilichobainika ni kwamba ziwa hili linasambaa kwa haraka pia kwa sababu ya upepo, kwamba ikipiga kwenda huku maana litahamia upande kule, likipiga kwenda huku kwa hiyo litazidi kusambaa kwa kasi. Lakini pia kikosi kazi hiki kiliweza pia kuweza kuopoa zaidi ya tani 36 katika kipindi cha siku 4. Lakini pamoja na kuopoa tani 36, ukirudi ziwani ulikuwa huwezi kuona ile impact kwamba tulipotoa jana ni hapa, kwa sababu kama nilivyosema linazaliana kwa kasi kubwa. Kwa hiyo utagundua kwamba kitu ambacho kinasababisha au tatizo hili limekuja kwa sababu ya shughuli za kibinadamu kama vile kilimo. Tunajua kando ya ziwa Victoria kote kuna mashamba, na ikinyesha mvua manake inabeba mbolea yote inapeleka wapi? Ziwani. Lakini pia tuna changamoto pia ya uhifadhi wa taka, taka maji na taka ngumu. Utakuta ni asilimia ndogo sana ya taka ambazo tunazizoa na kuzipeleka sehemu sahihi. Kwa mfano tukiangalia kwa Mwanza, eneo letu ni la milima. Tunafahamu kinachoendelea huko, wengi hawana vyoo. Ikifika kipindi cha mvua wanatapisha vyoo, maana vinaingia kwenye mito, kwenye mito inaenda wapi? Ziwani. Lakini pia kuna ujenzi wa makazi, mahoteli, viwanda kando kando ya ziwa letu. Sasa kama hivyo vitu vyote havina miundombinu ya kuweza kutoa uchafu na kupeleka sehemu sahihi, maana uchafu unaingia wapi? Ziwani. Lakini pia kwenye sheria ya mazingira kuna kitu kinaitwa mita 60, kutenga mita 60 kutoka kwenye ziwa na mito. Nyinyi ni mashahidi kuwa kwamba eneo la ziwa Victoria mita 60 hazipo. Watu wanalima mpaka kwenye mita 0. Watu tumejenga mpaka kwenye mita 0.
Kwa upande wa Afrika, Ziwa Victoria ni namba 1, lakini kwa upande wa ulimwengu ni ziwa namba 2 kwa ukubwa. Hauwezi ukaendelea kuongelea kile kina, ule uzuri, Kama Ziwa Victoria litaendelea kuchafuliwa, ni mimi na wewe mwanahabari, wewe ndo unayepaza sauti sana. Lakini tukitoka kwa wanahabari, sisi tunavyoiongelea jamii, jamii ni nani? Ni mimi na wewe. Ni lazima tujifunze kutenganisha taka kutoka majumbani. Kila siku tunaongelea mambo ya plastiki, kila siku tunaongelea mambo ya utupaji taka ovyo. Tanzania ni moja tu, hatuna Tanzania nyingine. Mfano, meneja amesema kuna mwekezaji mmoja amepewa kibali cha kuwekeza au kujenga vizimba 20, lakini kaenda kuweka vizimba 400. Huyu si mwenzetu. Wawekezaji tunawahitaji. Uwekezaji katika nchi tunauhitaji, lakini tunataka uwekezaji ambao ni endelevu. Isije ikafikia hatua watoto wetu kizazi cha nne wanakuja kusimuliwa kwamba hapa tulikuwa na Ziwa Victoria, lakini gugumaji lilitanda kwa sababu tuliachilia uchafu, hatukujali mazingira, mita 60, hatukuona umuhimu wa kutokulima kwenye vyanzo vya maji. Hatujachelewa. Uzuri wa ziwa letu Victoria, mimi na wewe leo hii kwa sauti tutakayoipaza pamoja ndo tutakaosaidia kuendelea kunusuru uzuri wa Tanzania, uzuri wa ziwa letu ambalo linatupa sifa kubwa katika bara la Afrika, lakini katika ulimwengu.
Tumeandaa mpango kabambe wa kutoa elimu kwa wafugaji samaki wote walioko kwenye kanda ya ziwa. Kwa taarifa za awali ambazo tumeshazikusanya mpaka sasa, kwenye ziwa tuna vizimba visivyopungua 1602 na tuna wakulima au wafugaji 125. Ukiangalia kwa mkoa wa Mwanza peke yake tuna wafugaji 85 na tuna vizimba 1379. Kwa utakuta mkoa wa Mwanza ndio unaongoza kuwa na wafugaji wengi. Inafuatiwa na mkoa wa Mara 163, Simiyu 24, Geita 25 na Kagera 11. Ufugaji samaki ni moja ya kitu ambacho tunakihimiza kwa sababu kwanza kinatusaidia kupata virutubisho samaki, lakini cha pili ni uchumi. Lakini tunachokisisitiza hapa, lazima tufanye ufugaji unaozingatia maendeleo endelevu, sustainable development. Kwa hiyo ni moja kitu ambacho tumekiandalia mpango, tutapita huko tuweze kukutana nao, kuwapa elimu, tubaini wangapi wamezingatia sheria na wangapi hawajazingatia sheria. Kwa data za haraka haraka, kati ya hawa wafugaji 125 ni kama 10% tu ndio ambao wamefanya tathmini ya athari ya mazingira. Kwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wanafuga samaki waweze kufuga kwa kuzingatia nini? Taratibu, na tuweze kupunguza uchafuzi kwenye ziwa. Baraza linatoa onyo kali kwa wawekezaji wote wanaowekeza kando au ndani ya ziwa ambao wanafanya uwekezaji bila kufuata matakwa ya kisheria, mathalan uwekezaji bila kufanya tathmini ya athari ya mazingira. Tunaamini tathmini ya athari ya mazingira ndio mchakato pekee unaowakutanisha wadau wote, ni mchakato pekee ambao unamsaidia mwekezaji kuweza kubaini mradi wake unaweza kuleta madhara gani na kuweza kupanga kabla kuanza utekelezaji atadhibiti vipi hayo madhara. Lakini ni mchakato pekee pia ambao unampa fursa mwekezaji kuweza kujua gharama za mradi wake. Tukizungumzia gharama za mradi, wawekezaji wengi wanafikiri ni ule mtaji wa kufanyia biashara au kufungua kiwanda, lakini kumbe kuna gharama za mazingira. Kwa hiyo mchakato huu unamsaidia kuweza kubaini hizo gharama zote kabla hajaanza mchakato na kubaini namna gani atafanya ili kupunguza madhara. Mbili, baraza linawataka wawekezaji wote kando na ndani ya ziwa kuzingatia masharti ya vibali vya mazingira. Kwa maana kwamba tunaamini kuna wawekezaji ambao wamefanya tathmini ya athari ya mazingira, lakini akienda kutekeleza Vile vigezo na masharti anaweka kushoto, yeye anaendelea na utaratibu wake. Nitatoa mfano. Kwa mfano, tulikuwa na mwekezaji mmoja hapa Misungwi. Kibali kilikuwa kinamruhusu kuwa na keji 20 tu. Tulipoenda kumkagua, tulimkuta na keji 400. Maana yake kwamba wenzetu wa utafiti TAFIRI, NEMC na wadau wengine wamejiridhisha kwamba eneo lako hili uwezo wake ni kuhimili kubeba vizimba vingapi? 20. Wewe ukienda kuweka 400, yani umeweka mara 20 tena, si ndio? Maana yake ile eneo, ile carrying capacity ile eneo haiwezi kuhimili. Lazima kutatokea nini? Uchafuzi na madhara mengine kwenye bioanuwai. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wawekezaji wote kuzingatia masharti au vigezo vilivyotolewa kwenye vibali vyao walivyopewa. Lakini pia tunatoa wito kwa halmashauri zote nchini, mamlaka zinazosimamia taka maji na taka ngumu, na wananchi kwa ujumla kuimarisha mifumo ya uzoaji taka na kuzipeleka kwenye maeneo sahihi. Yaani kila mmoja akianza kuwajibika kwa kila anachokizalisha, tutaweza kuliokoa ziwa letu, tutaweza kuliokoa taifa letu. Na mwisho kabisa, tunawahimiza wadau wote, kwa maana taasisi za serikali, halmashauri, wananchi na wadau mbalimbali, tushirikiane kwa pamoja tuweze kutokomeza changamoto ya hili gugu vamizi, ili tuweze kuongoa mazingira, lakini pia tuweze kunusuru uchumi wa nchi.
BMG, pamoja daima.